Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Hassan Arif, ni mkurugenzi msaidizi ofisi ya Mufti BAKWATA. Alhamdulillah, tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha, ametupa afya, ametupa siha. Tupo hapa katika eneo hili la Mchinga, mkoa wa Lindi. Kwa kweli vyote hivi mfanyaji wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yaliyofanyika, yanayofanyika, yatakayofanyika, yote mfanyaji wake ni Allah jalla jalalu. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa hii mitihani kutupima, je, sisi tunamshukuru au tunakufuru? Anasema katika Qur'an, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hakika nitakufanyia ni mitihani katika mambo mbalimbali, kwa kuogopeshwa njaa, kupunguziwa mali, mimea, mambo mbalimbali, lakini wabashirie wale ambao wanasubiri, wale ambao ikija msiba wowote, janga lolote, basi wanasema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tunarejea. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hawa ndio wanaopata sasa amani na utulivu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio walioongoka. Mitihani inakuja mbalimbali kutoka kwa Allah jalla jalalu, anatupima imani yetu. Je, sisi tunamshukuru au tunakufuru? Ni mitihani kwa watu wote. Kwa watu wa Mchinga, nyinyi mmepata mtihani wa mafuriko, lakini haya mitihani isiwe sawa sasa sababu ya kurudi nyuma, bali turudi sasa kwa Allah jalla jalalu kumwomba Allah taala msamaha. Ali radhiallahu anhu alikuwa akijikwaa, basi alikuwa anasema hii nimejikwaa, kuna jambo nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anafanya istighfar, anaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi vile vile kurugenzi ya dawa na Waislamu wote, sisi pia tuna mtihani, tunaangaliwa. Watanzania wenzetu hawa tunawasaidia, na alhamdulillah tunamshukuru Mheshimiwa Mufti Abubakar Zubair bin Ali Bwana ambaye ameiagiza kurugenzi ya dawa na tabligh kufika katika eneo la tukio na kuweza kusaidia. Hakika hilo ndio jambo kubwa. Sisi tukishikamana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukatenda matendo mema, tukajifananisha na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'atu shahid, yule ambaye atakayeyusha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati watu wameacha kufata sunna, anapata ujira wa mashahidi 100. Na vile vile ibada za swala, swala tusiache, kwa sababu jambo la kwanza kabisa kuhesabiwa siku ya Kiyama itakuwa ni swala. Na mtu akiwa na swali swala tano, Allah anamwondoshea dhiki ya maisha, anamwondoshea matatizo ya kaburi, anamwondoshea adhabu za kaburi, na vile vile atamvusha daraja la sirat kama umeme, na vile vile atapewa kitabu cha amal kwa mkono wa kulia, kitabu chake cha matendo. Yule aliyepata kwa mkono wa kulia amefanikiwa, na vile vile ataingia janna bila hisabu. Na vile vile elimu yetu ya dini tujifunze, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, tusome Qur'an na tuhurumiane na tupendane. Sisi ambao tupo hapa, ambao tumepata matatizo, kuna watoto wadogo ambao hawana chochote, hawana wa kuwasaidia, basi kama yupo yatima, wewe msaidie. Wewe ambaye upo katika maisha ya duni, lakini kuna mwenzako ana maisha mabaya kuliko hayo, msaidie. Na wale ambao Watanzania wenzetu ambao wanatuona, unacho chochote, basi njoo usaidie katika maeneo kama haya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man la yarhamu nnas la yarhamuhullah, yule ambaye hahurumii watu basi Allah subhanahu wa ta'ala pia hamhurumii. Na vile vile tufanye kila jambo kwa ajili ya Allah jalla jalalu, na tutoke katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona yale makundi ya tablighi yanapita siku tatu tatu, wanatuhimiza tuende katika njia ya Allah, siku 40 tuende katika njia ya Allah, kwenda kujifunza dini. Hii kurugenzi ya dawa na tablighi ndio inafanya kazi hiyo, kwamba tunajitahidi kila msikiti twende tuwalinganie watu watoe kidogo muda wao waende wakatengeneze imani zao ili matendo yao yawe sawa sawa. Na vile vile tunamshukuru Mama Salma Kikwete, kwa kweli anafanya kazi kubwa. Tumeona ilivyotokea ili jambo la mafuriko, wameenda katika kila sehemu. Kama sehemu kuna haja ya kupanda bodaboda amepanda, kama kuna sehemu ya kutembea basi ametembea, kuna sehemu mpaka maji yamefika juu huku kwenye magoti, lakini ameenda kote kule kwa hapa pole, na akahangaika mbele nyuma, akaenda akaongea na Mheshimiwa Mufti Abubakar Zubeir Ali Bwana, akaongea naye na akamletea jambo hili, na alhamdulillah Mheshimiwa Mufti ameiagiza kurugenzi ya dawa na tablighi kuja kufanya kazi hii tukufu. Na vile vile tunaishukuru taasisi ya ndani, taasisi ya Khidmatul Umma, taasisi ya kuhudumia jamii.
Ambayo siku zote inahudumia jamii bila ya kuangalia rangi wala kabila, inafika katika kila sehemu wala dini haitizami. Na vile vile taasisi ya nje, taasisi ya Abdullah Aid, taasisi ambayo siku zote huwa inatutumia misaada mbalimbali ili Watanzania waweze kuondolewa na matatizo mbalimbali. Na vile vile tunamshukuru mwenye hili gari anaitwa Abbas Yasin, hii kampuni ya Sigman Safari Haulage alitusaidia mara ya kwanza, tukatoka tukaja Rufiji kwenda kusaidia kurugenzi ya dawa ilifika Rufiji, na tulivyorudi akasema hii gari baki nalo, mimi na uhakika kwamba misaada mingine itakuja, mtaitumia gari yangu. Kwa akatupa hii gari na mafuta na dereva, akasema taasisi inaenda kufanya kazi ya dini, itumike gari hii. Kwa hiyo tunashukuru wote ambao wameshirikiana nasi mpaka kulishirikisha na kulikamilisha jambo hili. Asanteni sana.